Ni nani huyu Babu Owino?
Is a very controversial individual.
It is obnoxious, belligerent, and cantankerous, and this has seriously caused consternations, discomposure, and discomfiture of spirits.
Ukiwauliza Wakenya 10 kuhusu Babu Owino, utapata majibu 10 tofauti. Wengine wanaamini yeye ni mpiganaji, wengine wanamuita genius. Kwa baadhi, yeye ni mtu wa makelele na hata mbaya zaidi, mhuni.
Babu is a thug who has committed many crimes before.
Anaongea lugha ambayo watu wengi wanaelewa, lakini wakati mwingine hupitiliza.
Huyu deputy president anaitwa William Ruto ana ushenzi, ana ujinga na ana madharau.
Lakini hii ndiyo sababu watu walimpenda tangu mwanzo. Yeye ni halisi, hana chujio na anaongea moja kwa moja.
Warembo hai, wazito ria, warembo ra, warembo ouch.
Sasa anataka kuwa gavana ajaye wa Nairobi na ikiwezekana rais ajaye wa Kenya.
I'm overqualified for any position in this country, from the president to a village elder.
Je, hilo linawezekana? Hebu tuzungumzie hilo. Hii ni hadithi ya Paul Ongili Owino au kama unavyomjua Babu Owino. Kwanza, tuanze na jina Babu. Jina Babu lilikuwa jina la utotoni alilopewa na mama yake, ambalo baadaye likawa utambulisho wake wa umma. Babu kwa Kiswahili humaanisha babu au mzee, jina la upendo ambalo hutumika kwa mtu anayejibeba kwa uzito au ukomavu.
It's my official name.
Okay.
Because as I was growing up, mom used to call me Babu. Yeah, mommy, daddy, Babu.
Babu.
Yes.
Okay. You reminded her of the grandfather.
So I think she saw a lot of wisdom in me.
Oh, that's true.
Dispensing wisdom carelessly.
That's true. Okay.
Muda mrefu kumekuwa na mijadala kuhusu kama Babu ni Mkenya halisi au ametoka jamii ya Wajaluo. Ndiyo, baadhi ya watu kama Miguna Miguna wamewahi kudhani kuwa Babu Owino si Mjaluo kikamilifu na kwamba baba yake huenda alikuwa Mhindi, labda ni kwa sababu ya rangi ya ngozi au masikio ambayo wengine wanasema yanafanana na ya Wahindi. Lakini kwa uzito wa jambo, kulingana na Babu mwenyewe, ukweli ni tofauti. Baba yake Dominic Owino Oriao alikuwa Mluo kutoka Yimbo, kaunti ya Siaya. Babu yake alikuwa Joseph Oriao na mama yake Dorcas Owino alizaliwa kitongoji cha Sagam, wadi ya Gemiala katika kaunti ya Siaya. Babu Owino amesema mara nyingi kuwa alizaliwa na kukulia katika slum za Nyalenda zilizoko Kisumu.
I was born raised in Nyalenda slums.
Okay.
Yes, and from Nyalenda slums, that's where we were really trained.
Kama hujawahi kufika Nyalenda, hiki ndicho unahitaji kujua. Si eneo la starehe, ni kwa kusema ukweli, mtaa duni ulioko pembezoni mwa mji wa Kisumu, mahali ambapo upepo wa ziwa unachanganyika na harufu ya maji taka, na ambapo watoto hujifunza mapema kwamba maisha yanahitaji ugumu ambao hakuna shule inaweza kufundisha. Babu ni mtoto wa mwisho kati ya watatu. Baba yake alikuwa maskini, kwa kweli, maskini zaidi kati ya ndugu zake, yule ambaye maoni yake mara nyingi yalipuuzwa katika mikutano ya familia. Aliambiwa hata kwamba watoto wake hawatafanikiwa na bora kabisa watakuwa wachungaji wa mbuzi kijijini. Hiyo inauma. Ndiyo, baba alikuwa maskini, lakini baba maskini bado ni baba na familia ilimtegemea. Kwa bahati mbaya, baba alifariki wakati Babu akiwa darasa la tatu, akimwacha mama yake na jukumu la kulea familia.
It's quite unfortunate that I got to be raised by a single mom. My dad passed on when I was in class 3. So as a family, we didn't get to enjoy that dadship. Do we call it dadship? Yeah, the fatherhood.
Yeah.
Yeah, so I was raised by a single parent.
Mama yake Dorcas Owino alifanya kile ambacho wanawake wengi katika hali hiyo hufanya. Aliendelea kupambana. Aliuza chang'aa, ndiyo pombe haramu, na akatumia pesa hiyo kulea watoto wake. Lakini chang'aa ilikuwa imepigwa marufuku, hivyo ilikuwa vigumu sana kufanya biashara hiyo. Ni katika mazingira haya ambapo Babu alianza kugundua jambo fulani. Sheria haikuwa sawa kwa kila mtu. Alikumbuka jinsi polisi walivyokuwa wakimkamata mama yake, kumpiga na kumlazimisha kutoa hongo ili kuepuka kufikishwa mahakamani.
Policemen used to raid our house. During that time, the police officers could come in a house, they could beat people, they could whip people. So I could literally see a police officers Literally beating my mom. So, children learn by what they see, not what they hear. So it really created a mark in my mind. And I said that, what is it that can get me out of the slums? So every day I used to pray to God to help me get out of the slums.
Wakati fulani, Babu alifikiria kuacha shule kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Mama yake hakukubali. Alimwambia chifu wa eneo hilo kwamba mwanawe anataka kuacha shule, lakini chifu alimhimiza Babu aendelee hadi sekondari.
I didn't want to go for my results. That is the funny part of it. And when my mom asked me why I was not going for my results, I told her that there is no school fee for the high school, so there is no need of me going for my results at Central Primary School in Kisumu. My mom called a chief called Kabisai. He's still the current chief now, a very good friend of mine, a very good man. So my mom told him just to speak to me, to go to school.
Sasa, hiki kinaweza kukushangaza. Ndugu zake walifanya sadaka kubwa. Waliacha masomo yao kwa muda ili mama yao aweze kumlipia Babu. Huu ni uamuzi ambao familia maskini pekee hufanya, na ni nafasi ambayo mtu anaweza kuitumia vizuri au kuipoteza. Babu hakuipoteza.
Nobody went to school in our house. From my mom dropped in Form 2. My sister did not get the privilege to go to school, and my brother, because there was no fee. So we sat down and we all agreed that at least one of us was to be taken to school. So my brother and my sister opted that I'm the one to be taken to school.
I got 403 marks out of 500 marks.
Kwa alama zake aliweza kujiunga na mojawapo ya shule za ushindani mkubwa katika eneo hilo, Kisumu Boys High School. Lakini hata kufika huko haikuwa rahisi. Walifanya harambee na wakakusanya shilingi 900 tu. Haikutosha. Alinunua bleza ya mitumba kwa shilingi 150 kutoka kwa muuzaji wa barabarani, na bleza yake ilikuwa ya kipekee kuliko zote shuleni. Lakini mwishowe alifanya vizuri sana. Alipata A- katika KCSE, lakini bado hakuridhika. Alitarajia zaidi.
I didn't score a grade that I wanted to score. Then I was called.
So you wanted A, not A minus.
In fact, I bought a newspaper to check my name among the top 100 in Kenya.
Yes. Yes.
I didn't get, then went, narrowed it down to top 100 in Nyanza province, didn't get, narrowed it down to top 100 district, then didn't get, then I was so disappointed.
To top 200. Yes.
Katika shule ya msingi alikuwa kiongozi kuanzia darasa la tatu hadi la sita, kisha akawa naibu head boy darasa la saba na head boy darasa la nane. Katika Kisumu Boys aliendelea kuwa kiongozi hadi mwisho wa shule.
I was the head boy in Form 5 and in Form 6.
Kuna muundo unaoonekana hapa. Babu Owino amekuwa kiongozi karibu maisha yake yote. Uongozi kwake haukuwa ajali. Aliendelea na A-levels katika Millennium Academy kupitia ufadhili wa masomo, na hapo akapata diploma sita. Mwaka 2008 alijiunga na University of Nairobi, na hapo ndipo siasa yake ilianza. Hapo ndipo Babu alizaliwa kisiasa.
We are telling Matiang'i that our demonstration will be every day.
Yes. Yes.
And it will be so violent.
Yes.
Alienda kusomea Actuarial Science na akahitimu na First Class Honors mwaka 2012.
But you don't say.
First class honors.
First class honors.
Yes.
Alafu.
Kupata first class si jambo dogo. Actuarial Science ni moja ya kozi ngumu zaidi chuoni, kozi inayojengwa juu ya hesabu, takwimu, uwezekano, probability na nadharia ya kifedha. Na kwa sababu hiyo, watu wengi huamini kwamba wanafunzi wa Actuarial Science hawana maisha ya starehe. Lakini inaonekana Babu Owino hakupata hiyo taarifa. Babu alikuwa mtu wa sherehe sana. Picha nyingi za zamani zinamwonyesha akiwa anasherehekea, na hata kulingana na Babu mwenyewe aliwahi kutumia dawa za kulevya. Hakuna kitu ambacho hajawahi kujaribu, kuanzia dawa nyepesi, za kati hadi zile kali kabisa.
In my life, there's nothing I haven't consumed. I've consumed soft drugs, moderately soft, and the hardest of the drugs.
Yes, like which one? Which one is soft? Like bhang is soft.
Bhang is a hard drug.
Is a hard drug,
Because it can also, it's something that also can bring some insanity when consumed in excess.
Insanity, excess,
Yeah, I've also done cocaine. I've also done heroin. I've done a lot of drugs. I've done every brands of alcohol, different brands.
Sasa haiwezekani kuelewa Babu Owino bila kuelewa SONU. Kama hujui SONU ni nini, SONU ni shirika la wanafunzi wa University of Nairobi, shirika ambalo limezalisha mawaziri, maseneta na wanaharakati. Viongozi wa SONU wamejumuisha watu kama James Orengo, Miguna Miguna na Kabando wa Kabando kama unamfahamu. Na kusema ukweli, Chuo Kikuu cha Nairobi kimekuwa chuo chenye siasa kali zaidi nchini Kenya. Sidhani kama kuna chuo kingine, labda uniambie. Mwaka 2011, Babu aliweka historia katika siasa za chuo. Alikuwa mwanafunzi wa kujilipia Module 2, lakini akawa wa kwanza kushika wadhifa wa juu wa SONU. Kabla ya hapo, wanafunzi wa kujilipia hawakuruhusiwa kugombea nafasi hiyo. Kwa sababu hiyo, Babu na wanaharakati wengine waliandaa mgomo. Walisema mitihani haitafanyika hadi wanafunzi wote watendwe sawa. Matokeo yake yakawa katiba mpya ya SONU iliyowapa wanafunzi wote haki sawa. Baadaye uchaguzi ukafanyika na Babu Owino akashinda kwa urahisi. Alikuwa mwenyekiti wa SONU mwaka 2011 akiwa na mshirika wake Sami Alushe. Uongozi wake ulirudisha nguvu katika harakati za wanafunzi. Alikamatwa mara kadhaa, akapigwa tear gas, hata kutishiwa. Lakini Babu aliendelea kurudi. Hakuogopa vitisho wala kesi. Na jambo lingine, Babu alikuwa mkali, lakini pia alikuwa mcheshi.
It is obnoxious, belligerent, and cantankerous, and this has seriously caused consternations, discomposure, and discomfiture of spirits.
Alijua jinsi ya kuwachochea wanafunzi. Alisema mambo ambayo viongozi wengine hawakuwa na ujasiri wa kusema, na muhimu zaidi, alisema yale ambayo wanafunzi walitaka kusikia.
Mi nasema ya kwamba a hungry dog licks its nose while a satisfied dog licks its private part. Sisi kama hungry dogs tunasema ya kwamba when your head is too big, you can never miss a blow. Kazungu Kambi's head is too big and he can never miss a blow.
Babu alihudumu kwa mihula mingi na kuwa mmoja wa viongozi wenye nguvu zaidi kuwahi kutokea chuo hicho. Alikuwa mwenyekiti kwa mihula minne. Chini ya uongozi wake, SONU ilishutumiwa mara kadhaa kwa kuhamasisha maandamano. Hata mambo madogo kama kuchelewa kwa HELB yangeweza kusababisha vurugu.
For the HELB loan to serve its intended purpose in our students' critical academic life, it must be accessible to the students when they need it most.
Lakini Babu alisema alikuwa tayari kuzungumza na uongozi wa chuo, lakini hawakuwa tayari. Hivyo alilazimika kutumia njia nyingine kama maandamano.
Comrades, equally, without any discrimination, irrespective of the size of your boss, size of your books, size of your buttocks, and your skin color. Comrades power! Power! Comrades power! Power!
Lakini si kila mtu alipenda muda mrefu aliokaa madarakani. Kawaida, viongozi walikaa muhula mmoja au miwili tu. Kwa hivyo mihula minne ilionekana kuwa nyingi. Mwaka 2016, wakati wa muhula wake wa nne, wanafunzi wengine walipinga matokeo ya uchaguzi. Mgombea mpinzani, Mike Jacobs, alipinga ushindi huo. Hii ilisababisha vurugu, polisi kuingilia kati na mali kuharibiwa. Baada ya tukio hilo, wanafunzi 62 walisimamishwa masomo. Wengine walifukuzwa kabisa. Chuo kilibadilisha sheria za uongozi wa wanafunzi, kuweka mipaka ya mihula, kupunguza nguvu za viongozi, kubadilisha mfumo wa uchaguzi. Na hapo ndipo Babu hakuweza tena kugombea. Akawa mwenyekiti wa mwisho kuchaguliwa moja kwa moja na wanafunzi wote.
There is no any other student leader who has ever served for 4 terms. I was the longest serving student leader on earth. Served for 4 terms.
Babu alitawala kwa muda mrefu. Swali ni kwa nini? Wakosoaji wanasema alitoa rushwa kwa wanafunzi, aliwatisha wapinzani, au labda ni kwa sababu alileta matokeo. Alipigania kupunguzwa kwa karo, malazi bora, haki sawa kwa wanafunzi. Na wanafunzi wengi waliona hilo. Babu pia alikuwa na pesa. Kampeni zake zilikuwa za kifahari.
Mwaka 2014 alikiri kutumia shilingi milioni 3.5 katika kampeni.
How much did you spend on this election? Let's see how difficult it is to become SONU chair.
It was more than a million.
More than a million. Only?
Yeah.
Materials, the posters, treating some of your friends and your supporters and recruiting and having agents in how many polling stations did you have?
All that. We spent approximately 3.5 million for these elections.
About 3.5 million.
Yeah.
Hiyo ni pesa nyingi sana kwa uchaguzi wa chuo. Na swali likawa, alipata wapi pesa hizo? Alisema mwenyewe.
Myself, money for my campaigns, There was fundraising from my students.
Yes.
The same students that I was appreciating.
Part of it was from your friends and
from friends who are not in the university, who believe in my ideologies. Part of it was from fundraising. Students sat together and decided that this is the person we are electing. That's why we were elected with the majority of the votes.
Do you have a gun yourself?
Myself, I don't have a gun. I'm just getting one in the course of the week for protection.
Okay.
Yeah.
You need a gun for protection?
Definitely, I have political enemies, and also the administration is so much on my neck, so I need to protect myself.
Against the vice chancellor, against the senator, against why do you need a gun?
Against any other
I'm shocked. You know, I'm getting very shocked.
Babu pia alielewa mapema kwamba siasa si kuhusu kuwa sahihi, ni kuhusu kuwa maarufu na kusikika.
Will we allow? Will we allow?
Adiera,
We will not allow. And we must never allow.
Yes.
And we are not allowing.
Yes.
Comrades, Tibim.
Alijenga jina kama kiongozi asiyeogopa polisi, viongozi au mamlaka yoyote. Kuna tukio la kushangaza mwaka 2015. Wakati Barack Obama alikuwa anakuja Kenya, Babu aliandika barua kwa balozi wa Marekani. Alidai baadhi ya wanafunzi walitishia kujiua au hata kukojoa kwenye mti uliopandwa na Obama kama asingetembelea chuo. Kauli hiyo ilizua mjadala mkubwa kitaifa. Rais wa wakati huo, Uhuru Kenyatta, hakufurahishwa. Alisema vitisho hivyo havikuwa na maana. Lakini badala ya kumwadhibu, alimwalika Babu.
Na unaandika barua mabarua huko upuzi huko magazeti Panga nini wewe?
Tu kidogo tu. Kwa wewe bado.
Eh?
Wewe bado.
Eh. Hata kama hakukuja huko si ataenda KU, hiyo pia ni university.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Eh. Eh. Na nyinyi na wenzenu mkuje jina ya
Kwa ukweli, baada ya uongozi wa Babu Owino, SONU haijawahi kuwa na nguvu ile ile. Labda kwa sababu ya sheria mpya ya vyuo vikuu ya mwaka 2016. Sheria hiyo ilipunguza muda wa uongozi, ilibadilisha mfumo wa uchaguzi. Sasa, jambo ambalo wengi hawajui, Babu ana diploma 6, shahada 2, masters na ni wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya 2025.
Time ikifika kupata governor ni the easiest thing, blink of an eye. Number two, kupata rais ya hii nchi will be the most easiest thing for me.
Anasema alisoma kwa bidii kwa sababu ya familia yake iliyojitolea.
Decided to do 4 degrees. The actuarial science first class honors was for my mother. Then after that, I did master's actuarial science for my sister. Then after that, I did LLB law degree for my brother. Then master's in law for myself.
Now,
Safari ya siasa haikuwa rahisi. Mwaka 2013 alijaribu kugombea lakini akashindwa. Lakini mwaka 2017 alichaguliwa kuwa mbunge wa Embakasi Mashariki. Alishinda kwa kura nyingi. Ushindi wake ulipingwa mahakamani, lakini ukaidhinishwa. Alikuwa na miaka 27 tu. Aliapishwa, lakini akasababisha drama kwa kuongeza jina la Raila Odinga kwenye kiapo.
Will bear true faith and allegiance to the people, Republic of Kenya and Raila Amolo Odinga. That
Order.
He forgot to write that.
Akahitaji kurudia kiapo upya. Alirudi tena mwaka 2022. Wengi wanasema alishinda kwa sababu ya maendeleo aliyofanya bungeni. Amechangia sheria nyingi, ameanzisha miradi ya vijana. Mwaka 2025 alipata asilimia 72 kama mbunge bora.
I'm the only member of parliament since independence
That has had so many cases, both criminal and civil cases combined.
Mapema asubuhi ya tarehe 17 Januari 2020, katika klabu ya B Club huko Kilimani, kijana mmoja aliyejulikana kama DJ Evolve au Felix Orinda alipigwa risasi shingoni. Bunduki hiyo ilikuwa ya Babu Owino. Kamera za CCTV ndani ya klabu zilionyesha kile kilichotokea. DJ Evolve aliachwa kitandani akishindwa hata kuzungumza baada ya mfumo wake wa fahamu kuathiriwa na risasi aliyopigwa.
Okay.
Alifanyiwa upasuaji ili kuondoa damu iliyoganda kwenye shingo yake na akatumia miezi kadhaa hospitalini. Babu Owino alishtakiwa kwa kosa la kujaribu kuua na kesi hiyo ilizua hasira kubwa kwa umma. Hasira ya wananchi ilikuwa kali sana, wengi wakishangazwa na kilichotokea. Haijalishi kama ilikuwa ajali, kujilinda au sababu nyingine yoyote, ilionekana vibaya sana. Na ukweli kwamba Babu Owino aliendelea na maisha yake kama kawaida, huku DJ Evolve akijaribu kujifunza tena kuzungumza, uliwakasirisha Wakenya wengi. Lakini kesi haikuenda jinsi wengi walivyotarajia. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP aliomba kufuta shtaka la kujaribu kuua na badala yake akaweka shtaka dogo la matumizi mabaya ya silaha. Hii ilitokea baada ya makubaliano ambapo Babu Owino aliahidi kumsaidia DJ Evolve kwa mahitaji yake ya msingi kama kununua nyumba na kulipia bili za hospitali. Kisha mahakamani, jambo lisilotarajiwa lilitokea. DJ Evolve mwenyewe alitoa ushahidi kwamba usiku wa tarehe 16 na 17 Januari mwaka 2020 alikutana na Babu Owino katika B Club na walikuwa wakizungumza kama marafiki wa zamani. Alisema alikuwa anamjua Babu tangu mwaka 2014 na hawakuwa na matatizo yoyote. Akizungumza mtandaoni akiwa kitandani hospitalini, DJ Evolve aliambia mahakama kwamba hakumwona mbunge huyo akimpiga risasi. Alisema walikuwa wakiongea tu, na kitu kilichofuata alijikuta yuko ndani ya ambulance akipelekwa hospitali. Pia alithibitisha kwamba Babu Owino amekuwa akimsaidia tangu tukio hilo, akilipia bili za hospitali na gharama nyingine za kibinafsi. Babu hata alitoa ahadi kadhaa kwa Evolve na familia yake, ikiwemo kulipia matibabu, kununua nyumba mbili, kumpa gari na hata mpango wa kuanzisha akademi ya DJ. Hatimaye, mahakama ilimpata Babu Owino hana hatia, maana yake aliachiliwa kisheria. Wachunguzi hata walilaumiwa kwa kufanya uchunguzi dhaifu, lakini Wakenya wengi waliotazama video za CCTV hawakuridhika na uamuzi huo.
Smile for the camera, Toto.
Lakini mahakama hufanya kazi kwa ushahidi, kile kinachoweza kuthibitishwa, kile mashahidi wanasema na kile wachunguzi wamekusanya ipasavyo. Tangu wakati huo, DJ Evolve ameanza kupata nafuu. Ameweza kurudisha uwezo wake wa kuzungumza na baadhi ya sehemu za mwili wake zimeanza kufanya kazi tena kadri anavyoendelea na mazoezi ya tiba, physiotherapy. Yuko hai, anaendelea kupona, na Babu Owino kwa upande wake ameendelea kumsaidia kifedha. Babu hajawahi kukwepa kuzungumzia kesi ya DJ Evolve. Amesema alichukua jukumu la kile kilichotokea. Watu wengi walitarajia angefungwa jela, lakini yeye alieleza kuwa haki inaweza kuchukua sura tofauti.
There's a lot of responsibility that we took. We acted, we took action. A lot of responsibility that we took on this matter. And there are people always talk about justice, justice, justice. There are different types of justice. One type of justice is called retributive justice. Retributive justice says that we have to punish you. We punish you. If you were King Solomon, those who were condemning us at times, if they were King Solomon, they would have said that cut the baby into two. They would have destroyed the baby. The baby would have never existed. Then there's another type of justice called the restorative justice, that you need to
Be seen or to restore to its original form the way it was. It might not be 100% perfect, but at least moving towards restoration. That's also a type of justice.
Akitoka kwenye maisha ya slums, alisema hakuwahi kuwa na nia ya kuua mtu mwingine maskini.
Having come from that background, I would not intend to finish the life of a fellow poor person. I would not intend. For what reason? For what interest?
Amemwelezea DJ Evolve kama rafiki yake wa karibu sana.
My friend, number one, is my friend and my very, very good friend.
Kwa mujibu wa Babu, hakuna kilichofanyika kwa makusudi. Amesema tukio hilo halikupangwa na alikuwa tayari kwenda jela kama angepatikana na hatia.
If I'm found guilty, there is no problem. I'm willing to serve. I have no problem. Jails are meant for you.
Tukio la DJ Evolve lilikuwa kubwa zaidi, lakini halikuwa la pekee. Mnamo Septemba 2017, Owino alikamatwa kwa kumtukana rais wa Kenya wakati huo.
Kama Yahya Jammeh alitolewa na wananchi, wewe ni nani? Wewe ni mtoto wa wananchi power.
Bado mwaka huo 2017 alikamatwa tena kwa kumshambulia mpiga kura na kumsababishia majeraha mabaya. Mnamo Januari 2018 alikamatwa kwa kumpiga mhudumu wa maegesho, parking attendant, pamoja na wasaidizi wake huko Westlands, Nairobi. Mnamo Novemba 2018 alipigana na mbunge mwingine, Jaguar wa Starehe, kutokana na tofauti za kisiasa ndani ya majengo ya bunge. Mnamo Septemba 2021 alishtakiwa kwa kutuma simu na ujumbe wa vitisho kwa mwandishi wa habari, tukio lililolaaniwa na Baraza la Vyombo vya Habari Kenya na Muungano wa Waandishi wa Habari. Kesi zote dhidi ya Babu Owino hatimaye zilianguka. Baadhi zilidhoofika kwa sababu ya uchunguzi dhaifu wa polisi, nyingine kwa sababu walalamishi waliondoa malalamiko yao, na nyingine kwa sababu ushahidi haukuwa wa kutosha. Watu wengine wanaona hii kama ushahidi kwamba Babu hana hatia. Wengine wanaona kama ushahidi wa kitu kingine. Sasa ana kesi chache zaidi na anaonekana kuishi maisha tofauti. Anaonekana kama Babu Owino mpya, si yule wa kelele, msimamo mkali na wakati mwingine mkorofi. Sasa anaonekana mtulivu zaidi, hana ugomvi sana na wakati mwingine hunukuu hata Biblia.
If God has a plan for you, and He told us in the book of Jeremiah 29:11 that I have plans for you, plans to prosper you, plans for a better future and hope, and not plans to harm you.
Pia amesema aliacha kabisa kutumia dawa za kulevya.
But it was enough for me. So I decided, I made a decision in January 2020. Up to date, I've never tested alcohol. So it was just a personal decision because I believe that once you don't engage in alcohol or any drug, then your mind functions very well.
Katika mahojiano na Willis Raburu, alieleza kuwa changamoto za maisha zinaweza kumfanya mtu kubadilika kuwa bora. Aliongeza kuwa mambo mengi hubadilika kadri mtu anavyozeeka. Kuna mambo unafanya ukiwa kijana ambayo huwezi kufanya ukiwa mkubwa.
Some of these things come with age. And as you grow up, you learn new things, you become a better person, you become a better you. Some of these things bring the best out of you. Anytime anything happens to your life and it does not take life, it is the work of the Almighty God.
Tuwe wa kweli kwa jambo moja. Kama unachojua kuhusu Babu Owino ni ile ya risasi, matusi na mapigano, basi bado hujapata picha kamili. Baada ya kuwa wakili wa Mahakama Kuu mwaka 2025, alijiunga na timu ya mawakili waliokuwa wanawatetea waandamanaji waliokamatwa wakati wa kumbukumbu ya maandamano ya Gen Z. Alionekana mahakamani pamoja na mawakili wakuu kama Martha Karua na Kalonzo Musyoka, wakitetea vijana waliokuwa wanakabiliwa na mashtaka yanayohusiana na ugaidi. Mbunge huyo pia alilipa faini ili kuwaachilia zaidi ya wafungwa 200 waliokuwa wakitumikia vifungo kwa makosa madogo. Alisema hakufanya hivyo kwa sababu walikuwa wafuasi wake, bali kuwapa nafasi ya pili. Babu pia amekuwa mkosoaji mkubwa wa makubaliano kati ya Raila Odinga na Rais William Ruto yaliyosababisha serikali ya pamoja, Broad-Based Government. Wakati viongozi wengi wa chama chake cha ODM walijiunga na serikali, Babu Owino alibaki imara na kuendelea kuikosoa serikali iwajibike. Katika maisha yake binafsi, Babu ameoa Frida Muthoni, ambaye amekuwa naye tangu siku za chuo. Ni mbunifu wa mavazi na wana watoto pamoja. Kwenye mitandao ya kijamii ambako Babu yuko sana, wakati mwingine huonyesha upande wake laini kwa kumsifu mke wake.
My wife has been my strongest pillar. This is a woman that I got at the university when I was still a student, 14 years ago. She's been part of me. She is part of me through thick and thin.
Wakati wa janga la COVID-19, Babu pia alitoa masomo ya bure mtandaoni.
Is x plus 1, x minus 1, sorry.
Alivutia watu wengi Kenya na hata dunia nzima kwa kufundisha hisabati na kemia kwa wanafunzi akiwa nyumbani. Hili lilikuwa jambo tofauti na wabunge wengi na lilionyesha nia yake ya kusaidia vijana kujifunza. Juhudi zake hata zilitambuliwa na UNICEF. Na mbali na kufundisha mtandaoni, kuna kitu kingine ambacho pia anajulikana nacho.
Haya, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, majenzi tiagas.
Najua unaweza kuwa unajiuliza, Tibim au Tialala zina maana gani?
Tialala is a synonym for Tibim. And Tibim, depending on where you are, like in church, you say Tibim to send away Satan. And in a political movement, Tibim means a political revolution.
Hata hivyo, kuna tetesi kwamba Babu Owino analenga kiti cha ugavana wa Nairobi mwaka 2027. Katika mahojiano, inaonekana wazi kwamba hiyo ndiyo ndoto yake. Ana imani kubwa kwamba ataapishwa kuwa gavana ajaye wa Nairobi. Hata alisema kuwa kama Sakaja atagombea tena, hawezi kumshinda.
Wewe tu ngoja tu the day Babu Owino is being sworn in. I'm telling you, huyu jamaa hizi ni shinda bwana. Whether the sky comes to the ground or the ground goes to the sky, he cannot.
Kwa mujibu wa Babu, ukiangalia bunge la kitaifa na viongozi wote nchini Kenya, hakuna aliye maarufu au bora kumzidi, na ndiyo maana ana uhakika atakuwa gavana ajaye.
Look at the National Assembly now. Look at governors. Look at senators. Look at women rep. Look at MCAs. Is there anybody better than Babu Owino there? Just tell me. I'm not bragging, but Igunza bro, tell me.
Unaamini hakuna mtu anaweza ku
In all the aisles of life.
Yes.
Tell me.
Why do you
And is there anybody who is more popular than me there? Hakuna.
Popularity, Babu anajulikana. So hiyo inakupea imani kuwa utakuwa governor Nairobi na utakuwa
Definitely, I can tell you 101%.
Governor Nairobi.
101%.
After Sachs.
Unasema Sachs akajua one time governor.
Not after. He's a placeholder. What are you talking about?